Aha. Usiogope, sawa? Unaniona mimi hapa? Nipo karibu na wewe sana. Hivyo nitahakikisha na kurudisha kwa dada yako, sawa? Kwa usijali, kuwa na amani, sawa? Hamna mtu atakugusa.
Unamjua dadangu wewe?
Dada yako sio kwamba namjua, ila nakuahidi tu kuwa nitakurudisha kwa dada yako. Sawa?
Sawa.
Kuwa na amani, sawa eh? Basi nikupeleke uani.
Kuna muda, kuna saa, ya nini bo.
Mzee Uchebe, wewe umetulia zako hapo?
Mama amekuja?
Ndio. Nimekuja kusikiliza.
Bora uje tuongee. Matatizo yamezidi. Mama kaa hapa. Wewe ni bosi wangu.
Mzee Uchebe, Mzee Uchebe, una mawazo gani?
Mimi nawaza tu kuhusu haya matatizo yetu haya na ulizouliza maswali haya. Hivi nikuulize swali, ngoja niweke uwazi tu, niwe mwazi tu mama. Wewe una shida gani?
Kwa nini?
Wewe si una mume?
Ndiyo, mume ninaye.
Sina uleta kila kitu ndani. Sasa kwa nini utembea na mfanyakazi wako mama?
Yaani baba, mimi sita nianzie wapi kukueleza hili tatizo. Ila mimi kufanya hivyo sio kwamba simpendi mume wangu. Mume wangu nampenda tena sana tu. Ila kufanya hivyo kuna sababu.
Sababu? Sababu mtu yuko ndani. Mwanamume anatoka na suruali yake amevaa na tai amefunga, anaenda kazini anarudi na kila kitu anakuletea ndani. Sababu gani tena? Shida gani unataka mama wewe?
Ndio ananiletea. Lakini kama unavyojua, mwanamke na mwanaume wakishakaa ndani kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuendelea. Namaanisha ndoa.
Sawa. Kama nini?
Tendo la ndoa.
Siweke wazi tu mama.
Ana matatizo, yani ana uwezo wa kuzalisha.
Toba.
Sasa mbona unashtuka?
Na hela zote alizonazo.
Ndio.
Aya!
Kwani mimi nina kasoro gani mume wangu mpaka unahangaika kwenda nje? Eh? Kwani unanitesa? Ulinitoka tu kuja kunitesa hapa ndani?
Nina mke mzuri, nina mke wangu naye analo. Analo tu kama watu wengine, tena unakuta akawazidi tu watu wengine. Kinachonisumbua ni nini?
Mume wangu, nimekukosea nini kikubwa cha wewe kunilipa mimi yote haya?
Laana za Makamba nazo sijui za namna gani.
Hebu naomba usinitie stress, ondoka.
Kama inafikia mahali kabisa paka machimbo yangu yanapotea. Wewe Mungu wangu nisaidie. Ila shida nayo na agawamu tena kananisumbua. Sijui nimtafute nani akanikachape chapo.
Asante mume wangu kwa yote unanifanyia. Nashukuru. Ila Mungu atanilipa. Asante.
Kuna muda, kuna saa, ya nini bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli.
Ifike mahali nitulie na mke wangu, nashindwa. Sio kana kwamba sihitaji kutulia na mke wangu. Shida makahaba ameniteka akili yangu. Hau naye uchawi upo. Kuna kitu nimefungiwa. Maana bila kupata tu kuchapa ngozi tu, yani ni mateso matupu.
Mungu wangu. Ah. Hivi unaniambia ukweli au unanidanganya mimi?
Ana Matatizo yani
Kuna vijana wanasemaga kwamba nini, wanasema jongoo hawiki. Ni jogoo au jongoo?
ndio hivyo baba.
Sasa nitaongea naye,
He? Uongee na nani?
nimtafutie dawa.
Yaani baba usije ukasubutu. Kwa maana atajua nimeshakueleza kila kitu. Wakati huo hiyo siri ni ya kwangu mimi na yeye, hata mama afahamu.
Kweli
Kwa hiyo usije ukasubutu kabisa.
hiyo tutaisolve mama, haina shida, tutaipangua tu hiyo. Mimi nikimkatalia, wewe ukimkatalia, atajua nini kitaendelea.
Yaani mpaka nawaza au nikatize mazoea na ile hela.
Yule kijana anatoka anakuja, anatoka anakuja. Pengine majirani wameshamuona mtu anaingia kila siku, au ameambia wenzake kule, mama, bora ungeniambia mimi niko hapa ndani, kama tatizo kama hilo mimi ningemalizia hapa hapa, kweli singeacha. Usicheke mama. Mama wewe nenda, mimi nitaongea naye, hamna shida. Lakini sitamuuliza la kwako uliloniambia, sitamuuliza.
Sawa.
Haya. Haya. Ah, jamaa kubwa na matatizo makubwa namna hiyo. Mwanamume mwangalie tu suruali, kweli amevaa suruali, ametoka kwa ndani amevaa suruali yake hivi. Nasema bonge la kidume, hamna cha mwanamume hapo. Ah, na utajiri wote huu. Hiyo ile namtafutia nani?
Karibu Mama Suna, jirani yangu.
Nimekuja kukuona.
Nashukuru mwenzangu, karibu kae.
Asante. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Leo nimeamka hata na furaha.
Mwenzangu, nimeamka asubuhi nikasema nije nikuone, nimeona kimya.
Nashukuru sana. Karibu jirani yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Umekuja lini?
Nimekuja tokea jana.
Si unaona mamako uso ulivyochangamka. Kweli mtoto ni mtamu jamani. Mamako kachangamka jamani, si uhamie huku mjini kuna nini? Hamna chochote. Mjini kuna watu wasiojulikana, kuna maradhi, kuna yaani hakuna hata jema. Rudi huku kijijini, huku ni kuzuri, unachotaka unakipata. Umesikia mwanangu?
Yaani mama, hapa ndo nimekuja rasmi kama unavyoniona.
Hey, si unaona nyumba imechangamka, mamako kila siku kajikunja.
Sana ndugu yangu, nimefurahi mwenyewe.
Haya, karibu.
Haya mama, ngoja mimi niingie niwapikie kwanza chai.
Haya. Mimi lakini naondoka sasa hivi, hata sio mkaaji.
Haya.
Haya. Haya, mimi nilikuwa tu nimekuja kukusalimia, naondoka.
Haya, nashukuru jirani yangu.
Haya.
Baadaye tena.
Haya.
Haya.
Vipi lakini mwanangu?
Fresh, mambo vipi?
Poa kama kaa.
Kama kawa.
Oya, nimekuita hapa kuna mchongo nataka nikupe.
Mchongo, hebu ulete mezani hapa.
Yeah. Lakini mchongo wa pesa lakini.
Na maswala ya maokoto.
Yeah.
Hebu nielekeze nikuelewe.
Sasa namtaka yule dogo.
Unanipa ngapi pale? Nikuletee huo mzigo.
Kutokana na ule mzigo ninavyoutaka, nilivyokuwa na uharaka nao, nitakupa milioni 30.
Ndio. Milioni 30?
Yeah, of course.
Uko serious mwanangu?
Kabisa mwanangu.
Hebu nigie nusu hapo alafu mimi nitakufanyia mafeke mzee.
Kuhusu hilo mwanangu usiwaze.
Uwe serious mwanangu.
Okay, sawa.
Account number.
Yeah.
Hiyo hapo hivi. Wewe tengeneza mazingira hapo, ingiza nusu ya hiyo hela.
Oya, jina ni Gao, si ndio?
Jina ni Gao hapo.
Sawa sawa mwanangu.
Fanya hivyo.
Fresh.
Poa basi.
Poa. Alhamdulillah rabbil alamin. Nishampata.
Mheshimiwa, umeniita? Heshima yako baba. Sorry bwana. Ukuta ni mrefu sana. Sawa bwana.
Brown,
Naam.
unakumbuka kabla hujaanza kazi nilikuuliza swali?
Ah, of course. Of course.
Kwa una akili timamu
Pure national uliniuliza, ulisema una akili timamu, nikakwambia mimi Blankata is pure.
na unaelewa kanuni, sheria na taratibu za hii kazi. Kwa mtu anapofanya mistake lazima afe.
Kufa? Bwana mkubwa eh. Hivi bwana anategemewa eh? Bwana anategemewa bwana. Kwa bwana afu mkuu. Hii mfupa hauna ulimi bana. Mimi nishakosea bana. Try to fix jambo liishe. Wewe nisamehe. Shaisha bana. Samahani bana.
Vua koti hilo.
Ha? Koti.
Vua koti.
Bwana mkuu nisamehe bana, yaishe bana. Nothing ikae purity mashi.
Vua koti.
Unajua bana mimi siku ile bana mimi nimekosea tu kwa funika macho kope ipite bana. Oh, nisamehe basi mkuu. Oh, sorry. Bwana mfalme ameshaisha. Like step much later.
Sheria ya hii kazi unaitambua. Pale unapofanya mistake lazima iwepo adhabu, ambayo adhabu hiyo ndio itakao kusababisha wewe siku nyingine usifanye mistake, itakufanya kuwa makini.
Kipi ambacho sisi tumekosa? Tumezaliwa tunaye nguvu, tunaweza kupambana, tukajipambania sisi kama sisi, ndugu yangu. Lakini kwa nini tunafanya hiki?
Wewe unawezaje kupinga ratiba zangu?
Volunteer kwamba eti tuache kazi. Kazi inayokuweka mjini inakufanya yani unapendeza, unavaa unapendeza, unaishi hapo, unaspendi maisha yako fresh, unakaa kwenye nyumba nzuri. Alafu leo unaniambia eti unataka kuacha kazi. Ufanyaje?
Kaka, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kakaangu. Kwani mimi nimekukosea nini kakaangu? Naomba unisamehe. Mbona mimi sijakukosea kaka? Naomba unisamehe kakaangu. Usiniue, nahitaji kuishi. Naomba usiniue. Kakaangu, naomba unisamehe.
Tumezaliwa tunaye nguvu, tunaweza kupambana, tukajipambania sisi kama sisi, ndugu yangu. Lakini kwa nini tunafanya hiki? Hebu fikiria unapomuua ndugu yako, amelelewa na baba kama jinsi ulivyolelewa na wewe. Baba yetu na mama yetu hawajatufundisha ushetani huu. Sisi hii roho ya kijambazi tumeitoa wapi?
Simu, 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 simu. Simu.
Karibu mama. Umeanza kuchanganyikiwa eh?
Simu mama.
Hii simu ndio inakufanya uweke kichwani na kiatu badala ya kofia.
Nachanganyika simu, simu.
Umeanza kuchanganyikiwa.
Simu, simu, simu mama, simu. Hii kuna vitu nikionyesha vitu unaona vitu unaona? Angalia, angalia.
Kwa hiyo ukachanganyikiwa mpaka kiatu unavaa kichwani.
Mbona umefanana sana?
Mama yangu ndio.
Huyu?
Ndio mama, ingia.
Asante za saizi, asante za uzima.
Karibu. Karibu mama. Salama kabisa. Karibu tunakaa hapa.
Mnaendeleaje?
Naweka simu yangu hapa.
Asante, tumegonga muda mrefu ulikuwa hujasikia.
Naweka simu yangu hapa nikusema manake mkono wangu. Mimi nilikuwa nachezea simu.
Asante.
Mzee wake ana hela ndio kanipa simu. Kanipa simu.
Tumegonga muda mrefu sana hapo getini.
Naomba mnisamee.
Oh, haya, tunashukuru.
Haya, karibu mama, karibu.
Haya, asante.
Haya mama.
Haya.
Mama karibu, hapa ndio nyumbani.
Mwanangu hapa ni pazuri. Nimefurahishwa. Au na mimi nihamie shoga yangu hapa.
Mama, hebu kwanza tuongee ndani maana.
Sio nikabebe begi shoga yangu na mimi tuje tukae wote hapa pa sehemu nzuri hivyo.
Hamna, tukaongelee ndani kwanza.
Asante mwanangu.
Mheshimiwa, mimi naomba unisamehe ndugu yangu. Mimi nilikosea. Exchange yani motion yangu mimi sikule, yani nafikiri ni mfupa hauna ulimi kiongozi. Kwa yani lazima.
Lakini nafikiri unaelewa, japo unafanya masiara, ni kwamba unapofanya mistake ni lazima ufe.
Bwana kufa.
Ya, kufa. Vua koti.
Baba kuwe binduki baba. Binduki bana, mheshimiwa binduki kidogo tajiri binduki bana, binduki. Tafadhali mkuu. Ile mkuu nishakosea bana. Hebu fanya tu explain mashine toki bana. Mambo ya binduki ya nini mkuu? Mheshimiwa binduki bana, binduki mheshimiwa taratibu bana. Baba taratibu bana, taratibu mkuu. Bwana. Oh, kidogo tumesema nikwambie kilichotokea mkuu. Sasa zamani kiongozi, tusiwane ndugu yangu. Sisi maisha toki. Bunduki bana. Baba, mambo yako bana wewe sio poa bana. Samahani bana.
Inuka.
Eh?
Simama. Chukua koti lovaa.
Ih, ivyo koti nivae? Eh? Oh, samahani bana. Sorry bana.
Chukua hiyo bunduki.
Chukua bunduki.
Mwanangu. Oh, asante sana, nashukuru.
Lete pochi. Ndo nyumbani kwangu hapa.
Kweli sio pabaya, ni pazuri. Hivi mwanangu, unaishije na mlinzi wako?
Ndio.
Mbona yuko kama yani mimi simuelewi vizuri. Kichwa chake iko sawa?
Ana shida mbona?
Yaani anavaa kiatu kichwani badala ya kofia. Kweli amenishangaza, yani mimi amenishangaza.
Yule amechangamshwa tu na ile simu, lakini hana tatizo lolote la kiakili.
Ni simu tu.
Yaani hana shida, kilichomchanganya pale ni ile simu. Lakini hana tatizo lolote kichwani.
Itakuwa labda simu.
Na uchangamfu tu uliozidi. Lakini hana shida.
Shogangu, uogopi kama anaweza kukuchenjia? Maana mimi naona kama kichwa chake sio sawa.
Mimi si mtu ana shida yoyote.
Haya mwenzangu.
Sawa mama, hapa nimejaribu kumtafuta mume wangu lakini hapatikani.
Hapatikani?
Ndio hapatikani. Sema sio neno.
Atarudi. Maana ndo nyumbani hapa.
Mwenzangu mwache arudi akute mama mkwe wake. Nimejaa tele hapa namsubiria mwenzangu.
Sawa, atakukuta. Lakini
Vipi mwanangu, mbona unaguna?
hamna kitu. Ila tu
Shoga yangu, mimi ni mama yako na ni shoga yako. Si uniambie kuna nini shoga yangu, maana unaguna tu, niambie kitu chochote, naona tu mwenzangu unaguna. Nini shida?
ila ngoja tu tumsubiri mwenyewe mwenye nyumba.
Haya shoga yangu, acha nikae ni relax tumsubirie mwenye nyumba shoo.
Hamna mama, hata usijali. Ngoja basi nikakuandalia chochote kitu ili uweze kula. Unajisikia kula nini?
Shoga yangu, hivi mume wako na pesa zote hizi anashindwa kukutafutia mfanyakazi?
Sio kwamba hajanitafutia, mimi tu ndo sitaki.
Ah, kumbe hutaki mfanyakazi, unaogopa utaibiwa.
Sasa je?
Mimi nataka kula ndizi na nyama mwanangu.
Ndizi, nakumbuka nyumbani.
Nimezimisi sana.
Nakumbuka nyumbani.
Nataka nikumbuke nyumbani mwanangu, si unajua tena.
Basi hamna shida.
Na ziwe tamtamu, sitaki kuweka nazi.
Sasa ingekuwa vizuri twende wote mama, si ushafika nyumbani.
Twende tu.
Haya twende.
Aya mwanangu.
Haya nipo.
Shuleni nimesitisha kula, sijatoa hela chakula.
Pole, lakini nitakulipia usijali sana.
Asante, maana na njaa kweli maana.
Alafu eti mara umevaa hivyo, umevaa ni
Leo si siku ya michezo dada.
Ah, hiyo hela hapo kanunue vitafunio basi. Ili uje unywe chai.
Sawa. Alafu jana kuna mtu alikuja kukutafuta nikamwambia huko alikuwa na shida na wewe.
Utakuwa mwenye nyumba huyo, si ndio?
Nahisi itakuwa mwenye nyumba.
Ila usijali, unajua mimi mara nyingi sikai nyumbani. Kwa hiyo nitaonana naye. Nitaonana naye sawa?
Vero. Vero. Vero, ameenda wapi ubinti? Vero. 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 Una shida gani?
Mama, umeniita muda mrefu kwani?
Nimekuita muda mrefu mwanangu. Nini shida?
Sipo tu sawa mama.
Unaumwa? Kwa hiyo hujapenda mimi nilivyokuja hapa?
Hamna mama, usiwaze hivyo. Mimi sipo tu sawa.
Hayo mawazo huwezi kumshirikisha hadi mama yako mzazi.
Nitakwambia ila uso wakati sahihi.
Naomba uje kwa sababu mimi unanipa ishara ambayo sitaielewa. Kwa sababu nikiendelea kufikiria mtoto wangu yuko nje, mimi ni mgeni, sijamaliza hata siku mbili wala siku tatu sijamaliza. Wewe unanitenga tenga tena mwanangu. Haya, ngoja mimi nitangulie ndani, utanikuta huku ndani.
Koki,
Eh?
jishuti mwenyewe.
Bana. Wewe!
Bwana taratibu ndugu yangu leo.
Jishuti mwenyewe.
Bwana tusameane ndugu yangu bana. Sasa mimi mkono wangu huwa ushuti, mkono ni kilema huu.
1, 2,
Huu ni kilema huu mkono.
Wela, nimekuita hapa sio kwamba nimeshindwa kuongea nawe kwenye simu, bali jambo hili nilokuitia lina umuhimu ndani yake, ndio maana nimetaka uje nyumbani.
Yes madam. Ni jambo gani hilo madam? Make umenipigia simu na umeniambia nifanye haraka nifike hapa.
Ni kweli jambo lenyewe ni kuhusiana na mahusiano yangu mimi na wewe. Yaani nahisi kabisa mume wangu ameanza kujua.
Na una uhakika kabisa mume wako ameshaanza kulitambua hili jambo?
Ndio, nina uhakika kwa sababu hizi taarifa zenyewe nimefanya kuambiwa na mzee Uchebe.
Jambo zito hilo
Hatari ipo tena kubwa sana, na ndio maana mimi mwenyewe nimekuita mlango wa nyuma. Wewe hujashangaa? Ndio hivyo, na dakika hii tunavyoongea mimi na wewe, mama yupo ndani.
madam. Sasa kama mama yuko ndani madam, je, akitukuta hapa si unaona anaweza kaleta complaint kabisa.
Na ndio maana nimekuita mlango wa nyuma kwa sababu sio kawaida.
Basi sawa madam, mimi nimeshakuelewa kwa ufupi. Lakini vipi kuhusiana na ukaribu wangu mimi na wewe itakuwa kwaje? Maana unaniambia nisije hapa lakini sasa itakuwaje madam?
Kuhusiana na hilo ndio maana nikataka ufike ili tujue tunafanyaje. Nilipata wazo. Nikaona ni bora nikushauri kama ni kuonana mimi na wewe tufanye mimi niwe nakuja nyumbani kwako.
Ni sawa madam, unavyoongea ni kweli, lakini sasa utatokatokaje hapa na wakati wewe hapa hutokagi na uruhusi kutoka ovyo ovyo madam?
Usijali kuhusu hilo. Najua nitakachofanya ili mradi tu niweze kuonana na wewe. Ila kwa wewe kuja hapa inabidi tusitishe kwa muda.
Basi sawa, kama utaweza kuja mimi nakukaribisha kwangu.
Sawa, ila au basi nitakwambia tukionana.
Madam. Unajua sikuelewi kabisa.
Usijali, nitakwambia tukishaonana.
So nisijali kwa sababu umeguna, kuna kitu kiko moyoni unataka kuniambia. Hebu niambie tumalize sasa hivi. Kuna kitu gani kinakusumbua?
Nitakwambia tukishaonana.
Basi mimi nakusikiliza. Basi tuseme tu baadaye.
Sawa. Nitakumisi sana.
Mimi pia nitakumisi sana.
Aya, kwaheri.
Bye.
Bye. Sio tena naanzaje kuongea na mkaka kuhusiana na hili jambo. Ila nitajitahidi.
3.
Bwana mheshimiwa sana ndugu yangu. Bwana mkono ni kilema ndugu yangu. Samahani bwana. Ngoja jishuti ndugu yangu.
Leta hiyo silaha.